Kwa nini wanasema 50-50, 50-50? Maana yake nini? Sasa kila mtu afanye kazi. Hakuna kuwa eti mimi ni mother house. Hayo mambo yamepitwa na wakati. Hayo mambo yalikuwa ya wazee wetu. Dunia sasa hivi imekwenda, imesogea, imekwenda mbali. Haleluya. Ndio maana uchumi unakuwa ni mdogo sana. Kwa sababu gani? Wanayefanya kazi ni wachache, wanayekuwa tegemezi ni wengi. Wanayefanya kazi ni wachache, wanayekuwa tegemezi ni wengi. Kwa sababu gani? Kuna watu hawataki kufanya kazi. Hasa eneo kubwa, wengine wamezuiliwa na waume zao wasifanye kazi, ni eneo dogo. Kuna wengine ni makahaba, wanategemea kupewa pesa na wanaume, ni eneo lingine hilo. Umeelewa vizuri? Sasa haya ni makahaba mengi. Sasa mwanaume mmoja ameoa mke mmoja, lakini nje kuna watu wananyopoa nyopoa. Kwa hiyo mwanaume mmoja anaweza akawa na kundi kubwa kuanzia watoto wake, akija na ndugu zake, sasa wanakuja makahaba. Kwa hiyo mwanaume mmoja sawa sawa na mwanajeshi mmoja, unaambiwa anaweza kaua watu 1000. Na mwanaume mmoja anaweza akawa ni mwanaume mmoja alafu nyuma ana watu kuanzia 30 au 20. Na wengine wenye maisha ya kawaida unakuta kuanzia watu 4, ana mtoto mmoja na mke wake, lakini kuna makahaba. Sasa kwa sababu gani? Hawa watu hawataki kufanya kazi, wanategemea kupewa pesa na mwanaume. Na kuna asilimia naweza nikasema ni 40 kwa wakati, imepungua kidogo kwa wanawake, imepungua kidogo. Asilimia 60 tuiache hapo, asilimia 40 ni wale wamama wa nyumbani. Sasa hawafanyi kazi. Hiyo ni asilimia 40 wamama wa nyumbani hawafanyi kazi. Na inawezekana wamezuiwa na waume zao, na wengine ni wazito, hawana maono ya kufanya chochote. Hawana maono ya kufanya chochote. Sasa hawa nao pia wana watoto wao, na watoto wao wengine wako shule, wanamtegemea baba mmoja. Mmenielewa vizuri? Na huyo baba ana nyumba ndogo moja, sio moja hata mbili hata tatu, anachovya huku na huku, na kule anakochovya anaacha hela. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wanayefanya kazi inaonekana wanakuwa wachache, alafu wanayetegemezi ni wengi. Kuanzia watoto wetu ambaye kuanzia wa kwanza aliyozaliwa leo mpaka form 4 ni tegemezi, mpaka form 6 ni tegemezi. Sasa chukulia kundi la wote waliozaliwa kwa sasa hivi mchanga mpaka chuo kikuu mpaka chuo, wengi wao ni mategemezi, bado ni tegemezi. Hawajawa na maisha yao, hawajawa na nyumba zao, hawajawa na kazi, wote wanawategemea wazazi. Mzazi huyo ana mke, ambaye mke mwenyewe naye hafanyi kazi, na yeye anategemea. Aiza mzuia, aiza yule mwanamke hana maono, hana ufahamu na jambo lolote, na yeye pia amebweteka, yuko pale, kazi yake ni kuzaa na kunyonyesha. Sasa na wale watoto nao pia ni tegemezi. Sasa huyo baba mmoja, tunamchukua huyo baba mmoja, ana watoto, ana mwanamke ambaye hafanyi kazi, tegemezi. Huyo baba mmoja nje ana makahaba. Makahaba yanajiuza, yako bize, hayafanyi kazi. Come on, serikali saidieni watu hao wakafanye kazi. Hayafanyi kazi. Ikifika usiku yamejipodoa, yamevaa makaptula. Sasa kazi yao ni kuwashambulia. Sasa wale wafanya kazi, wale wanayefanya kazi ndio wanaenda wananyopoa, wananyang'anya. Kwa hiyo wanayefanya kazi wanalemewa, wanakuwa na mzigo mzito. Sijui kama unanielewa. Kuna watu wananielewa hapa? Wanayefanya kazi wanalemewa. Kwa hiyo tukipiga hesabu vizuri, asilimia 60, asilimia 40 wako nyumbani. Walioko nyumbani asilimia 40 ni wanawake. Sasa asilimia 80 ni watoto wetu ambao hawafanyi kazi. Asilimia 40 ni wanawake wasiofanya kazi wako nyumbani. Asilimia 80 ni watoto wetu tuliowazaa kuanzia wa kwanza aliozaliwa leo mpaka kufikia chuo, bado ni tegemezi.
Tunaweza tukapiga mahesabu hapa, utakuta wanayefanya kazi ni wachache, alafu wanayetegemea kupewa ni wengi. Sasa hiyo ni 80% ya watoto. Njoo sasa asilimia, haleluya, ya wanawake wanayefanya kazi, tuseme tunaweka 20%. Sasa katika ile 60 iliyobaki ambaye ni 40, nimepiga ni asilimia ya wazazi walioko nyumbani ambaye wenyewe hawafanyi kazi yao, kazi yao ni kunyonyesha na kuzaa tu, manake na wao ni tegemeo. Sasa tunachukua 60% iliyobaki tupeleke wafanyakazi serikalini, wafanyakazi, wafanyabiashara wa kawaida kawaida, sijui wajasiriamali wanayehangaika huku na huku na huku, tuchote sasa 30%. Hawa ndio wanahangaika, na wao pia katika kuhangaika kwao hawajiwezi, na wenyewe bado wanapenyeza kutegemea wanaume. Sasa tuchukue 30% ya mijitu mikahaba, mijitu iliyojipodoa, mijitu inayotegemea kuwaibia wanaume, mijitu inayotegemea kuvunja ndoa za watu, ipo karibu 30% yote hayafanyi kazi, yanategemea pesa kwa wanaume. Unauza matunda Kariakoo, una nyumba ndogo. Unauza sijui nguo Ilala, una nyumba ndogo. Unafanya kazi serikalini, una nyumba ndogo. Unafanya na una nyumba ndogo na una mke, na mke wako naye hafanyi kazi, na una watoto watatu, na bado ndugu zako wote wanakutegemea wewe. Hicho kipato chako chote kikipata kinalemewa, kinalemewa na watu wengi wahitaji. Sijui unanielewa vizuri? Sasa tunajikuta tuko maskini kwa sababu hakuna elimu ya namna hii. Ingekuwepo elimu ya namna hii na ingekuwepo watu wakahimizwa, hasa mijitu mikahaba inayokaa barabarani, kamata, weka ndani huko. Afadhali wale walioko gerezani, wale walioko gerezani waliofungwa fungwa kule wenye makosa madogo madogo, toke nje, chukua mikahaba hii yote ina mihuni yote iliyoko barabarani, peleka gerezani kule, alafu nenda katafute shamba kubwa, peleka kulima, hakuna hasara. Tengeneza sheria ya kuwakokota wote na kuwapeleka huko. Tengeneza sheria ambayo itawachukua na marori kuwasomba. Toa watu kule ambao wameshajifunza wamechoka, achilia waje huku mtaani, hawa wapeleke huko. Alafu nendo katafute mashamba kule, mashamba yako ya magereza makubwa, peleka wakalime huko, kwa sababu wakiwepo hapa kazi yao ni kufanya uchumi udidimie. Mwisho wa siku tunailaumu serikali, kumbe tuna watu wa hovyo wasiofanya kazi. Tuna mikahaba ikifika usiku yenyewe ni kusakama hela za watu. Umepiga debe, ulikuwa ni kondakta, ukiteremka tu unakutana na kahaba anakunyopolea zote. Ulikuwa na 30 inachukuliwa 15, 20. Ukifika nyumbani walikuwa wale nyama watakula maharage, kahaba ameshachukua, kahaba amechukua, watakula maharage. Haleluya! Kahaba amefanyaje? Ameshachukua. Sasa watakula nini? Watakula maharage. Mwanamke wako akikwambia vipi? Kwambia kazi ilikuwa mbaya. Kazi mbaya, lakini kuna kahaba amechukua. Sio kazi mbaya, ila kuna watu wananyonya kupe. Haleluya! Sasa unaigawa hilo 15,000, unaiacha 10,000 nyumbani. Mwanamke naye anajipapatua akacheze mchezo. Haleluya! Ndio anapambana kwa ajili ya kucheza mchezo. Asubuhi ukiamka, watoto wanatakiwa wagawie hela kidogo, waende wapi? Shuleni. Saa 10 umeshatoka barabarani. Haleluya! Unafanya kazi, unafanya kazi, si umejiungamanisha na makahaba majitu ambaye hafanyi kazi. Unashangaa unataka kumaliza, unasema baby, vipi habari ya kazi? Nzuri. Shangazi ana shida, nilikuwa naomba shilingi 20,000. Unaanza kutafuta namna ya kumdanganya bosi kwamba leo hali ilikuwa mbaya ya gari. Mwisho wa siku unakuta unadaiwa na bosi, unakuwa na deni, unaongezewa mzigo wa madeni, alafu kuna fungu limeenda kwa kahaba. Hii ndio sababu nyingine inavyowafanya watu wa uchumi uwe mdogo, tuwe maskini, kwa sababu ni mara nyingi sana wanaume wana mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo nahimiza watu wafanye kazi, kama ni 50-50, 50-50 isiwe kwenye siasa tu.
50-50 isiwe kwenye siasa, 50-50 pamoja na wanawake watoke wafanye biashara, wafanye kazi. Hivi vibinti vyenye umri wa miaka 25, 30 wamefeli form 4 na wafanye kazi, waache kujiuza, wafanye kazi. Unaelewa vizuri? Kuna wanawake wanategemea kula tu pesa za wanaume, wanategemea tu kula pesa za wanaume. Baba anashindwa hata kupeleka pesa nyumbani kwa watoto wake. Kuna likahaba moja ni kunyonya tu. Sasa lini tutaendelea kama tuna watu asilimia ya wanaume ni asilimia 40 ndio wanayefanya kazi, asilimia 60 yote ni tegemezi. Kwa nini tusilemewe? Kwa nini tusiwe na mzigo mkubwa? Asilimia 40 ndio wanayefanya kazi katika dunia hii, wakulima wanayelima kule, sijui wafanya kazi maserikalini, sijui waajiriwa, wafanya biashara ni asilimia 40. Asilimia 60, 20 ni ya watoto wetu ambaye wanategemea. Asilimia 20, asilimia 30 ya makahaba, asilimia 30 nyingine, asilimia 30 ni ya wanawake tegemezi waliokaa nyumbani hawana kazi, na huyo aliokaa na watoto wanne na watoto hao hawana kazi, na hapo hapo baba yao ana kazi ndogo, lakini kazi hiyo pia kwa sababu ya makahaba naye anashambulia, anagawa. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Hii ni research yangu ndogo niliyo search. Nikasema kwa nini tuko maskini? Nikagundua wanaume wachache wanafanya kazi, wanawake wachache wamekaa, na wanawake wachache ni makahaba, wahuni wanayesubiri kupewa, na watoto wetu tuliowazaa kuanzia 0 mpaka chuo. Tuna watoto ambaye bado wananyonya kwetu sisi baba. Walioko maserikalini, walioko kwenye makampuni na wanayefanya biashara ndogo ndogo ni wachache, sio wengi. Wengi wao wako mtaani. Sasa tuchukue takwimu ya makahaba Tanzania nzima yanayejiuza, na hao wanayejiuza tunayewaona, na wale ambaye kina dada poa wenyewe hawana shida, wana mtoto mmoja hana kazi. Kwa hiyo tunalemewa mzigo mzito. Tunalemewa nini? Mzigo mzito. Sasa tunakutana na changamoto nyingine huku, fikira, hatuna maono, akili ni nzito. Tunaelewana vizuri? Hatuna maono, akili ni nzito. Sasa tunashindwa kufanikiwa kwa sababu kuna mambo ambayo tungeweza kuyafanya tukafanikiwa. Haleluya. Tungeweza kubuni vitu tukafanikiwa. Tunaelewana vizuri? Tungeweza kubuni vitu tukafanikiwa. Haleluya. Tunaelewana? Unajua wenzetu huwa wanapanga mipango kwanza. Wakishapanga mipango, anaamua kuuza kitu chake. Amefanya research ya biashara, ameihakiki biashara, nikianza sitaanguka. Anaenda kuuza eneo. Umeelewa? Anauza eneo, alafu anaenda kufungua kampuni au anafungua biashara moja kubwa sana. Alafu anapandisha kiwango cha maisha yake, anakwenda juu. Hilo eneo atanunua, atarudisha. Umeelewa vizuri? Lakini sisi tunaweza tukazeeka hapa. Una eneo uliachiwa na baba yako lina heka 10. Alafu mko watatu. Mnabaki tu mnapigizana kelele na kugombana. Alafu hakuna future, hakuna maono, hakuna kitu chochote ambacho mnaenda kukifanya. Mwisho wa siku mnakatiana, mnasema la watoto. Alafu zeka masikini, baadaye inakuja kuuza. Alafu kwa sababu akili zao zimechangamka, wanavaa vizuri, wanatembea kwenye gari nzuri, kila kitu kizuri. Wewe unaenda mbinguni umechoka, miguu iko hivi ya kushoto hivi.
Sijui hata mbinguni unaenda, mimi sielewi. Unaenda mbinguni umechoka. Yaani hakuna akili, hakuna fikra za kuchukua kitu fulani kifanye hivi alafu nikibadilishe kiwe pesa nifanye hivi. Nikupe tu mfano mdogo. Naweza nikakupa mfano mdogo, nielewa. Siwezi kuendelea na haya mambo, lakini ngoja nikupe mfano mdogo. Mimi ni mtu ambaye nimechunga ng'ombe. Nimeshuhudia kwa macho yangu mtu ana ng'ombe 800. Ng'ombe ana wanawake watatu au wanne na ana watoto 20. Ila ana ng'ombe mia ngapi? Na katika ng'ombe hiyo kuna maksai waliohasiwa. Wako maksai 300, na kila maksai ana akimpeleka tu mnadani ni milioni hii moja. Kwa hiyo kwa maksai 300 ana milioni mia ngapi? 300. Anachunga. Akiona eneo dogo anahama na kwenda huko. Sasa mwisho wa siku mwaka unakuja mbaya, majani hakuna. Kuanzia mwezi wa 6, mwezi wa 7 majani yanaisha mpaka aje apate majani, mvua ije nyeshe, na inapotaka kunyesha mwezi wa 11 mpaka wa 12 inachelewa. Inakuja kuanza kunyesha mwezi wa ngapi? Mwezi wa kwanza. Ng'ombe wote wanakufa. Na ng'ombe wakifa anakuwa masikini. Ile mitoto naye inakuwa masikini. Sasa shida nini? Alikuwa ni tajiri asiye na fikra, tajiri asiye na akili. Kuna watu hapa ni matajiri lakini huku ndio kubaya huku. Kuna watu ni matajiri lakini huku ndio kwa hovyo huku. Sasa kama nyumba moja tu, nyumba moja ina thamani ya milioni 300. Na nyinyi mliachiwa na wazazi wenu. Hiyo nyumba iko sehemu nzuri na watu wanataka kutoa milioni 300. Na nyinyi mko wanne. Haleluya. Mko wangapi? Wanne. Mmegawana vyumba vyumba na mmeshazaa na watoto, mmeoa huko na dada yako ameolewa na yeye ana chumba chake amemleta na mume wake hapo. Au kama hajamleta mume wake basi yeye amechukuliwa, lakini ana haki kwenye hiyo nyumba. Mmekaa mpaka leo hii mnazeeka, mmechoka na milioni 300 mnatangaziwa kila siku. Hakuna akili ya kusema ngoja tuchukue nikajenge nyumba nzuri ya milioni 50, halafu zingine tugawane, halafu tufanye biashara, maisha yabadilike. Mmekaa mnanuka maziwa, mmechoka, jasho hovyo hovyo, utafikiri unaishi miaka 300 duniani. Kwani unaishi miaka 900 kama kina Ibrahimu? Vitu vingi vimesababisha watu kuwa maskini, kama nilivyokutajia takwimu za wanaume wanaofanya kazi peke yao. Sasa hili ni sehemu nyingine ya watu ambao hawana fikra, hawana maono, wana vitu lakini hawajui namna ya kuviendeleza ili viwe na faida kwenye maisha yao. Hawajui namna ya kuviendeleza. Wengine hapo mna mashamba vijijini, na sasa hivi kule shamba kijijini limefika heka moja milioni 1, na wewe una heka 10. Sawa sana milioni ngapi? Milioni 10. Sawa sana milioni ngapi? Milioni 10. Haleluya. Hakika unaweza ukasema milioni 5 hii inaanza naanzisha mtaji na unausimamia vizuri. Na upige research kwanza, usiende tu kwa sababu nimekuambia. Nenda fanya research ya muda mrefu na kitu ambacho unataka kufanya. Inatosha tu. Hata milioni ukisema naenda kuweka stoko mazao, utanunua karibu magunia 200. Gunia 200 ukija kupiga faida yake unajikuta milioni 7 faida, na huko milioni 7 milioni 14. Wewe umenona, wewe umevaa vizuri, wewe unakula vizuri, wewe una furaha. Hey, hapo shamba lako ulioliacha mpaka sasa hivi, alafu unatembelea ndara mpaka zinatoboka. Nguo huna, chakula shida, na hujasoma. Tabu. Utafikiri tunaishi miaka 300 duniani. Yaani tunaangamia kwa sababu nini? Huku kubaya sana. Yaani Mungu aliweka ubongo ili kusudi ubongo uchanganue namna ya kufanya. Ndio maana wenzetu wametengeneza ndege, wametengeneza vitu, kwa sababu ubongo unawaza usiku kucha. Sasa hatuwazi lolote. Tena hatuwazi lolote hata kidogo. Yaani hatufikirii, lakini pia hatuna uthubutu. Tuko na hofu, tumejaa hofu. Nikiuza hili shamba la babu, sijui itakuwaje. Ilikuwa la urithi, nitalaaniwa. Nani amekwambia ukipewa urithi alafu utalaaniwa? Umejengewa hofu ya umaskini kabisa.
Yaani urithi wangu sijui nini, nitalaaniwa na nini? Wewe kakate kipande huko, uza, ingia fronti, tafuta biashara sehemu, ukiwa una uhakika umejipanga vizuri na biashara, ili maisha yabadilike. Maisha yabadilike kwa kukaa. Maisha yabadiliki kwa kukaa tu, unategemea. Haya, ukikaa tu unafikiri utategemea utapata wapi kazi? Bahati mbaya hujasoma, huna karatasi la kutembea mpaka Kariakoo wapi utafute kazi, sijui posta huko kwenye maofisi, huna hata moja. Yaani maanake hapo ulipo ni kama umestaki hivi. Ni kama vile umestaki, yani usogei. Unasubiria ugali wa asubuhi, chai ya asubuhi na saa 6 na jioni imeisha. Unalala, ya usingizi ni wa bure kwa Mungu. Unalala. Ukiamka asubuhi unapambana. Vitumbua vingapi? Na mnagawana gawana pale kama mko wanne nyumba nzima, mnagawanaga na vitumbua. Hapo kidogo roho inatulia. Yaani kama vile mnapozana kufa. Roho inatulia. Haya, mnakuja mpaka saa 6. Saa 6 pia ugali na tembele na dagaa pembeni. Kidogo mmefanikisha jambo hilo. Haya, mnamaliza, mnatoka, mwenye kucheza anacheza, mwenye kucheza karata anacheza karata, mwenye kutembea tembea kule kwenye magenge ya watu wengine anatembea tembea. Haya, mnapiga soga. Ukifika jioni wote mko kwenye TV, mmetulia hapo, mnasubiri pinawekwa mezani. Kikiwekwa mezani, haya mnakula, usingizi ni wa bure, mnapewa na Mungu, mnalala. Asubuhi mkiamka tena vile vile, siku zitakwenda, utazeka na utaingia mbinguni umechoka. Hivyo tu. Hapa naongea na watu. Ikifika asubuhi wanagawana vitumbua. Na hiyo nyumba waliokaa ina thamani ya milioni 600. Alafu ukiwauliza wanasema hatuna hela. La nyumba wanakaa kwenye nyumba yenye thamani ya milioni 600. Ukiwauliza wanasema hatuna hela. Na wenyewe wako wangapi? Wako wanne. Dada na kaka wanagombania hiyo nyumba, wana makelele mengi, wameshindwa kumuita mteja, wapewe pesa, alafu mmoja achukue 200 na mmoja achukue 200, alafu 100 akajenge majumba mazuri mawili, alafu 100 aanzishe biashara. Utamwona anatembelea gari nzuri na biashara zinaendelea. Sasa wako pale, kazi yao ni kugawana vitumbua. Ikifika jioni tembere. Ndugu, mi hayo siyataki. Kwanza mi nataka kuvaa vizuri, mi nataka kula vizuri, mi nataka kulala pazuri. Ndio mapambano yangu. Kabla huu mwili unataka starehe, huu mwili unataka furaha. Yaani nataka viwango kulala, viwango kulala. Wakati fulani tumelala chini, yani ninapo chini, nyumba za chini mpaka tumechoka. Sasa ifikie kipindi tulale ghorofa moja juu kama ndege. Hata ndege anatushinda. Ndege analala kwenye mti juu. Unajua mzungu amejaribu kila kitu, akaona sasa huku chini tumelala tumechoka, ngoja turefushe magorofa juu kama ndege. Ndugu, changamka. Changamka. Tafuta namna unavyoweza kutoka. Kama unaweza ukapata, kama uliachiwa hata eka moja na ina thamani ya milioni 1, cha kung'ang'ana eka moja haitakufikisha wewe urudi kijijini. Nenda kauze eka moja hii, simama pale, katafuta mtu mtaalamu wa balo, chukua mtumba, mwaga, weka kijana hapo apige kelele, na wewe ukipiga kelele watu watakuja. Ukithubutu Mungu ataleta watu. Alafu kisha kuwa mzoefu, utafanya biashara ya muda mrefu na moja kwa moja utakuwa umetoka. Tunaelewana vizuri? Na watu mahali hapa. Thubutu. Haleluya. Naongea na mtu. Wengine mna rasilimali zipo lakini hamjui. Mna rasilimali lakini hamjui. Haya, li TV hilo likubwa, alafu wewe unalala njaa, li TV likubwa hapo umeling'ang'ania la nini? Na lina thamani ya 800,000. Umeling'ang'ania la nini? Wakati wewe mwenyewe unalala njaa, hilo li TV la nini? Tafuta ubunifu, hilo li TV liende uchukue hizo hela ukatafute pesa kule. Kafungue mtumba, kafungue hata mgahawa mkubwa. Kaa hapo, weka kiti hapo, watu watakuja kula, pika chakula kizuri ambacho kina akili, alafu kuwa msafi, we mwenyewe vaa vizuri. Safisha vizuri.
Ukisafisha shughuli zako, mambo yako kayasafisha vizuri, mtu akifika pale anakaa, kafeni vinapulizwa, mafeni yanapuliza yanapuliza, na viti vimepangwa vizuri. Sehemu ya kupikia unaiweka tofauti, sehemu ya kuoshea vyombo isionekane na sehemu ya kupikia tofauti, sehemu ya kusevu chakula inakaa yenyewe peke yake, watu wanaongea, unakula. Maisha yako yatabadilika. Kuna mzunguko wa hela, utakuwa unazunguka unazunguka. Sasa sio umekaa tu hapo, umekaa tu. Asubuhi vitumbua mnagawana na mume wako na watoto. Watoto wenyewe unawapa 200 200 kwenda shuleni, utawakondesha, wataota vidonda vya tumbo. Utawakondesha watoto, wataota vidonda vya tumbo wewe. 200 kwenda shuleni. 200. Ndio hivyo kuna watu hapa mnawapa 200 watoto. 500 yani umetoa sana. Mimi nilikuwa mbishi. Mtoto wangu kuanzia darasa la kwanza pamoja na hali ngumu kuanzia 1500. Hali ni ngumu lakini 1500 lazima nihakikishe watoto wako. Yaani akifika kule ale vitumbua ale nini, akifika na njiani wakati anarudi, unajua watoto wanajua kubageni. Akiwa anarudi naye anatafuna. Baadaye nampandishia kiwango, anavyozidi kukua kiwango 2000. Daudi sasa hivi 3000, 4000. Daudi sasa hivi ameisha hivyo. Akiwa shuleni napandisha kiwango. Na mimi akili yangu inachaji kutafuta hela kila siku akili yangu inachaji. Na huku ukiwa na Mungu na kusugua goti na kumwomba Mungu, ukianzisha jambo litakuwa sawa sawa. Sasa ni hatari mno. Kuna watu ambao wanafanya, anaanzisha kuweka kijiwe karanga. Mwisho wa siku naona watu wana mwingine pweza, mwingine nini. Mwisho wa siku pale panakuwa na kijiwe cha watu wengi. Kuna mama mmoja anauza matunda pale. Akienda ananunua parachichi 500 500. Anakuja kutuuzia 1000 mia ngapi? Kila parachichi 1000 mo ndizi, parachichi, sijui matango, sijui. Akija kuweka katika mzunguko, hata kama yanaisha siku tatu, siku nne, 150,000. Mshahara wa mtu anayefagia uwanja wa ndege, yeye anauchukua hapo hapo, 150,000. Kwa hiyo akienda kucheza na michezo, nyumbani kodi inaendelea na biashara na maisha yanaendelea, na watoto waenda shuleni, wako vizuri, kwenye hawatetereki swala la kula wafikiri. Sasa umekaa tu pale nyumbani. Tunaelewa? Usiwe goalkeeper. Usiwe nini? Goalkeeper. Nimekupa takwimu zote jinsi tunavyokuwa maskini. Kwanza nimekupa mfano wa kulemewa, tunayefanya kazi ni wachache na tegemezi ni nyingi. Lakini nimekupa kwa jinsi mawazo ya watu yalivyoganda. Mawazo ya watu yalivyofanyaje? Yalivyoganda. Unajua mimi siwezi. Haleluya. Mimi siwezi kabisa kabisa kuwa hivyo. Alafu mimi huwa napiga mahesabu ya maisha yangu. Nilikuwa natakiwa nifanikiwe nikiwa mdogo. Nisije nikafanikiwa niko mzee. Alafu mafanikio yenyewe ya uzeeni sio mimi, manake mimi nitakuwa nimechoka na akili zimechoka, siwezi kufanya biashara. Nimtegemee Daudi, nimtegemee Dorkasi, nimtegemee Dorini. Ndio aje aniinue pamoja na kina Recipe na kina Isaac, ndio waje waniinue. Sasa hapo utakuwa ni za kwako au unatunzwa? Hapo si unatunzwa, unaletewa tu. Eh? Maanake hiyo ni kama vile unasubiri kufa. Furaha ya kuishi ni unapofanya kazi mwenyewe, unakula, unavaa mwenyewe, ndio furaha ya kuishi. Hii habari ya kuletewa umri mkubwa ni kama unasubiri kifo, kwamba baba we kaa, tutakulisha mpaka utakapokufa. Iko wapi furaha? Furaha ni sasa hivi ukiwa kijana, anza kutengeneza maisha yako, una uwezo wa kusafiri kwenda sehemu. Sasa unaweza ukakaa sehemu moja tu Dar es Salaam, umekaa Dar es Salaam mpaka miaka 10 hujawahi kutoka. Iko raha wapi duniani? Yaani Dar es Salaam hujawahi kutoka. Unatoka na nini sasa? Huna connection sehemu yoyote. Unaenda wapi? Kama ni Kitunda umekaa Kitunda we, mwisho banana. Kitunda banana. Ukienda Kariakoo mara moja, banana hivyo.
Mpaka miaka 4 5 hujawahi kutoka. Hivi wewe maisha gani hayo? Mpaka yani hata ukitoka jioni wamesha kujua kwamba anaishi pale na shati lako unalolivaa wanajua yule pale. Ni maisha. Haleluya. Halo. Halo. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Ongeza sema amina. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Mungu akuinue katika jina la Yesu. Mungu akufungulie milango katika jina la Yesu. Mungu akupe maono mapya katika jina la Yesu. Mungu hauishe akili zako katika jina la Yesu. Akili zako zifikiri kitu cha kufanya katika jina la Yesu. Akili zako zifikiri usiku wa leo kitu cha kufanya katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Lazima uwaze kitu cha kufanya. Jaribu, ushindwe, rudi tena. Mungu ni mwaminifu. Utapata. Jaribu tena, ushindwe, Mungu ni mwaminifu. Kuna siku unajaribu, unaona njia imenyoka hivi. Sasa kusema sijui itakuwaje, nikiuza hichi kiwanja eka 2 sijui itakuwaje. Sijui itakuwaje. Na kama ukitaka kuuza, kaa kwanza, piga mahesabu. Kuna watu wameweka misingi yao kwenye mtumba pale. Kila siku wanakusanya pesa. Ikifika tu barua analeta barua 5 anachana. Ndio mnaenda sasa, mnainama, mnaanza kuzongania pale. Ye kazi yake ni kuchukua hela. Ni siku moja zikiisha zile barua, akija kupiga hesabu hapa, 300,000 faida. Yule alikuwa anapiga kelele anamkatia. Anamkatia za kwake na yule anamkatia, anaondoka na laki. Kesho tena anaambia mtumba umekuja kutoka wapi? Kutoka Ulaya, umeshuka. Anaenda hivyo. Anachukua kwa sababu ameshazoeleka, anamwambia lete 10 na wateja si wengi, anamwambia nipe 10 zingine nitakulipa. Anachukua mali kauli. Ameshakuwa mzoefu, anaendesha maisha, ana nyumba Chanika, anaendesha maisha. Nyumba yake nzuri na ana mke mzuri, wanaendesha maisha. Wewe umekaa umekodoa macho, upo hapo. Unaenda wapi wewe? Nimekupa mfano wa kijana anauza mahindi pale. Mahindi 200. Kila mahindi 4,000 4,000, amenunua 400 400. Mahindi 200 sawa sawa na 40,000, elfu ngapi? 40,000. Usafiri wa bodaboda potelea mbali hata iwe shilingi 20,000 mpaka pale. Sasa mahindi 200 akija kuyamaliza, na anaanza asubuhi kuyauza, akija kuyamaliza potelea mbali hata kamaliza kesho. Mahindi 200 kwa 1,000 moja ana 200,000. Faida shilingi ngapi? 150,000. Acha tu 50 basi, alikuwa anakula anapeleka na nyama nyumbani, na nyama nyumbani. 100,000 anakaa nayo kwa siku tatu. Tuweke siku tatu. Na pale kijiwe kimezoeleka. Wiki nzima ana shilingi ngapi? Ana 200,000 karibu faida. Yaani hiyo nimekwambia na makato yote, we kata yote, ana 200,000. Ana hofu na maisha. Anawaza tutakula nini? Mchele upo. Kila kitu maharage yapo. Mke wake naye anachukua hela kidogo anafanya mchezo kule. Mke wake naye akija kuzunguka kwenye vikoba ashusha kamzigo 600,000 pale. 600,000, maisha yanaendelea. Wanajenga sehemu. Wanajenga sehemu, wanaondokana na kodi. Sasa we kodi chumba kimoja na sebule. Ukisogea sana, ukifikia chumba kimoja na sebule ndio umegota hapo. Kuendelea ukizaa watoto kuendelea vyumba vitatu huwezi tena. Ndio umegota hapo. Utafumaniwa na watoto wako watakukuta hapo. Mijitu imekuwa, misichana imekuwa inakukuta. Sasa msichana amekuwa mkubwa atalala wapi? Atalala sebuleni. Na huyo mwanaume mtoto wa kiume uliomzaa atalala wapi? Sebuleni. Mwisho wa siku nasema jamani, jirani naomba mtoto wangu anakuja, anaenda kulala sebuleni kwa watu. Mwisho sofa linaanza kuisha kwa watu, alafu anapiga kelele, mchukue mwanao. Mwisho wa siku unaanza kusema aende kijijini kwa bibi yake. Huna hata hamu ya kumsomesha, umelemewa, utamsomesha wapi? Utampeleka shule hizi za Santa Kayumba hizi za watoto 300. Darasa moja watoto 350, unapumua hapo mpaka wamechoka. 350 darasa hili. Darasa moja watoto 350. Naongea na watu mahali hapa. Darasa moja watoto 350. Atafaulu lini? Mwalimu mwenyewe anachoka. Atafaulisha hapa anachoka, mwalimu anachoka kufundisha mpaka anachoka. Mwisho wa siku mtoto anakuja mtaani. Akija mtaani anakuta wewe uko na chumba kimoja na sebule.
Maziwa yanaanza kuota mtoto wa msichana. Ni mwanaume naye pengine ulitangulia kuzaa, unashangaa sauti inaanza kubadilika, baba. Linakuwa kidume sasa. Kidume sasa. Uko na chumba kimoja au chumba kimoja na sebule. Kumiliki nyumba nzima huwezi. Wewe, naongea na watu ambao wana umri mdogo hapa. Naongea na watu ambao bado wana haso. Nenda katafute maisha. Pamoja na Yesu, lakini tafuta maisha. Amen. Mungu wangu akubariki. Shalom, shalom.